Sasa hii chuma ulete hii, kwa nini watu wa mabenki na ATM, kwa nini chuma ulete hazifanyi kazi au zinafanya kazi?
Shaitani rajim, audhu billahi minash shaitani rajim. Hapo tunamlani shaitani eh? Mashaitani wanapenda sehemu zenye mali. Hata kama nyumbani kwako kuna mali, nyumbani kwako una mali, nyumbani kwako una mali, sheitani lazima akae katika hiyo sehemu. Ndio maana Wahindi wengi, mtasamehe Wahindi, Wahindi wengi pesa wanaweka ndani. Hakuna Muhindi anayekwenda kufanyiwa uchuma ulete dunia hii, hakuna. Kamfanyie chuma ulete Muhindi uone. Bora umfanyie Mwarabu, anajua Qur'ani, Qur'ani imetoka kwake, dini imetoka kwake, lakini Muhindi kumfanyia chuma ulete ni kazi kule kule, kwa sababu Wahindi pesa wanaweka ndani, mashaitani wanakaa sehemu zenye mali. Huwezi kwenda kuiba benki kishetani, kiuchawi, kishirikina, kisihiri, kivyovyote kwa ubaya huo, kwa sababu kule panakuwa na mashaitani. Shetani anakaa sehemu yenye mali. Ndio maana sehemu ambayo ina mahali madhahabu haya, unakuta katika mwaka lazima wafe watu watano, sita, saba, nane. Ile ni kafara, sababu sehemu ambayo inakaliwa na wale viumbe majini wanapenda vitu vya mali, wanapenda mali, iwe pesa, iwe dhahabu, iwe chochote, almasi, mali. Kwa hiyo ndio maana unakuta mabenki ni ngumu kuenda kuchukua kishirikina. Na jambo lingine ambalo ndugu mtangazaji unashindwa kulifahamu, mwanga. Tumuongelee mwanga sababu tupo kwenye chuma ulete. Mwanga hawezi kuingia nyumbani kwa mtu kuiba hata shilingi, hawezi. Labda aache mavazi yake huko, aingie kama binadamu, akute, achukue, aondoke, akavae mavazi yake. Lakini sijui kwa nini, lakini hiyo ni kitu ambacho nimethibitisha. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuingia benki akachukua pesa kwa mazingira, hakuna.